Kwa majina naitwa Jackson Mnyawami, ni katibu wa kanda Serengeti. Kanda ya Serengeti inaundwa na mikoa mitatu, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara. Na mkoa wa Shinyanga ndipo ambapo yapo makao makuu ya kanda Serengeti. Na leo tumewaita hapa mahususi kwa ajili ya kuzungumza ya matukio yaliyotokea tarehe 21 mwezi wa 8 mkoa wa Simiyu, wilaya ya Busega na kata ya Lamadi. Kama mnavyofahamu, tarehe 21 kulikuwa kuna maandamano yaliyofanyika na wananchi wa kata ya Lamadi. Kwa hiyo leo tumewaita hapa mahususi kwa ajili ya kuzungumza na juu ya haya matukio ambayo yalitokea. Kanda ya Serengeti kwa muda sasa tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana vitendo vya unyanyasaji, ukamataji, uvunjaji wa haki za binadamu vinavyoendelea na wakaa kwa wakazi wa Lamadi, wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Vitendo hivi pamoja na mambo mengine vimepelekea kifo cha kijana anayefahamika kwa jina la Meshack Daudi Paka mwenye miaka 20 na kujeruhi wananchi zaidi ya 4 na takriban wananchi 134 kukamatwa kinyume kabisa na haki na sheria, ikiwa ni pamoja na kunyimwa dhamana ambayo ni haki yao ya kisheria na katiba. Vile vile waliokamatwa wamenyimwa haki ya matibabu na mpaka sasa wapo kwenye magereza, wapo gereza la Bariadi. Ndugu wanahabari, chanzo cha hali hii ilikuwa ni kupotea kwa watu, kuuawa kwa watu, kutekwa kwa watu bila jeshi la polisi kuchukua hatua, pamoja na jitihada zilizofanywa na wananchi kutaka jeshi la polisi wilaya ya Busega na kata ya Lamadi kuwajibika katika kulinda raia na mali zao. Wananchi pamoja na viongozi wa kijiji walichukua hatua baada ya matukio ya kupotea kwa watoto na matukio mengi ambayo yametokea ya kupotea kwa watu. Walijaribu vile vile kuitisha na mikutano wa hadhara kwa ajili ya kuzungumza na wananchi juu ya hali iliyopo. Lakini jeshi la polisi kupitia kwa OSS wa kituo cha Lamadi walizuia mkutano huo ambao wananchi walipanga kwa ajili ya kuzungumza mambo yanayotokea hapa. Kutokana na viongozi wa jeshi la polisi kuonyesha ushirikiano mdogo kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kutoa kauli mbaya kwa wananchi, wananchi waliamua kuandamana na hivyo kupelekea kifo na majeruhi na ukamataji wa wananchi hao baada ya jeshi la polisi kuamua kutumia nguvu kupita kiasi. Na ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, lazima mjue chanzo watu walioanza kuandamana ni kina mama ambao walikwenda kituo cha polisi Lamadi. Walipokwenda kituo cha polisi Lamadi, askari hawakuonyesha ushirikiano, badala yake walitoa lugha chafu na hawakutoa ushirikiano kwa wananchi, na ndipo ambapo wananchi wengi walivyoanza kuandamana na kutokea kwa yaliyotokea. Kwa watoto kupotea na watu kupotea na kuuawa ni kinyume kabisa na katiba ya nchi ibara ya 14 na 15, kinyume na mikataba mbalimbali ya kimataifa kama mikataba ya Umoja Mataifa ya haki za watoto, mkataba wa Afrika Mashariki ya ustawi wa watoto na azimio la ulimwengu wa haki za binadamu. Baada ya kutokea haya yote, kukamata na kuwapeleka mahakamani, kunyimwa dhamana, na mpaka sasa tunazungumza wananchi zaidi ya 134 wapo kwenye gereza la Bariadi wamenyimwa dhamana. Vile vile sio kunyimwa tu dhamana, vile vile wenye viti wa vijiji na maafisa watendaji wa kata ya Lamadi wameelekezwa wasitoe barua za dhamana kwa hao wananchi waliokamatwa, kinyume kabisa, kwa sababu dhamana ni haki ya kila mtuhumiwa. Pamoja na kwamba wamewakamata kinyume na sheria, wamewaumiza, kuna watu ni majeruhi, lakini vile vile jeshi la polisi limeendelea kuwatisha hata maafisa watendaji na wenye viti wasitoe barua za dhamana. Wito wetu Chadema, moja, tunalitaka jeshi la polisi, wito wetu tunataka uwajibikaji wa jeshi la polisi katika mji wa Lamadi na wilaya ya Busega kwa kushindwa kuwajibika kulinda raia na mali zao na kwa kutumia nguvu kupita kiasi hadi kupelekea mauaji na kujenga uadui kati ya raia na jeshi la polisi. Mkuu wa kituo cha Lamadi hakustahili kuendelea kuwa ofisini hata kwa dakika moja zaidi kutokana na jinsi alivyoshughulikia swala hili, na tunatoa wito wa kuondolewa kwa askari wote wa kituo cha polisi cha Lamadi kwa sababu kwa namna ambavyo wameshindwa kushughulikia changamoto za wananchi hawastahili kuendelea kuwepo eneo hili. Hawataweza kupata ushirikiano na wananchi kwa sababu tayari wameshatengeneza uadui mkubwa na wananchi waliopo kata ya Lamadi. Tunalitaka jeshi la polisi kuwaachilia wananchi wote wapatao 134 ndani ya masaa 72 kuanzia leo Kwani chanzo cha ukamataji wao kilitokana na jeshi la polisi kutowajibika kama ambavyo sheria za nchi zinataka. Hivyo wananchi wote waliokamata waachiliwe bila masharti, na serikali kupitia kwa viongozi wa serikali za mitaa na vijiji kuruhusu kutoa barua za dhamana. Ikiwa hawataachilia ndani ya muda huo, tutalazimika kupeleka mahakamani IGP, ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali, wakuu wote wa vituo wanavyotuhumiwa kuwashikilia na kujibu tuhuma na kujibu mashtaka kwa mujibu wa sheria na mwenendo wa makosa ya jinai na katiba ya nchi. Na hapa, ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, kama ambavyo tumezungumza, chanzo kikubwa cha maandamano na kilichopelekea mauaji ni kutowajibika kwa jeshi la polisi. Kama jeshi la polisi lingewajibika ipasavyo, haya yote yasingeweza kutokea, na hususan mkuu wa kituo cha polisi cha Lamadi angewajibika kuwasikiliza wananchi, asingepuuza malalamiko ya wananchi, haya yote yasingeweza kujitokea kama ambavyo yamejitokea na kusababisha kifo cha Meshack. Kwa tunatoa wito hata wenye viti na maafisa watendaji kutoa barua za dhamana kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wanawatafuta dhamana dhidi ya ndugu zao ambao wamekamatwa kwa siku hizi zote wakiwa magereza na wengine ikisemekana walipigwa na ni majeruhi. Kutotoa dhamana, kutotoa barua za dhamana kwa watu ambao wanatafuta dhamana ni vile vile ni matumizi mabaya na kutowajibika kuwatumikia wananchi ambao wanawaongoza. Tunatoa wito kwa uchunguzi wa kina kuhusu watu kupotea kufanyika ili kubaini chanzo halisi cha tatizo hilo ambalo kwa sasa linaendelea kuota mizizi kiasi cha kupelekea wananchi kuhamaki na kuishi kwa hofu. Vile vile kumekuwa na hizi kelele za watu kutoweka. Tunataka uchunguzi wa kina ufanyike, sababu na kina nani wanahusika kwenye zoezi la utekaji. Bahati mbaya ni kwamba jeshi la polisi linahusika pia na linatuhumiwa kuhusika na matukio ya utekaji. Tunatoa wito wetu kwa jeshi la polisi pia kwa kushirikiana na wananchi wa karibu kubaini chanzo halisi cha vitendo hivyo vya kihalifu vinavyoendelea wilayani Busega na mkoa wa Simiyu kwa ujumla. Kwa Chadema tunaamini bila jeshi la polisi kushirikiana na wananchi halitaweza kupata taarifa muhimu zinazoweza kusaidia katika utekelezaji wa majukumu yao. Wananchi ni nguzo muhimu ya upataji wa taarifa na ni nguzo muhimu katika utendaji wa jeshi la polisi. Kama jeshi la polisi haliwezi kutoa ushirikiano na wananchi hawezi kutoa ushirikiano kwa wananchi, kazi ya kulinda raia na mali zake itakuwa ni ngumu sana kwa jeshi la polisi. Vile vile tunatoa wito, tunalitaka jeshi la polisi kupunguza vitendo vya matumizi ya nguvu kupita kiasi, kwani kufanya hivyo si kwamba vinapelekea madhara makubwa hasa kwa wananchi, bali pia vinapunguza imani ya wananchi kwa jeshi la polisi, pia kuathiri ushirikiano ambao ni muhimu katika zoezi la kuzuia uhalifu na usimamizi wa sheria kwa jumla. Kama ambavyo tumezungumza awali kwamba polisi wasipotoa ushirikiano au wananchi wasipotoa ushirikiano, polisi hawezi kutimiza wajibu wao ipasavyo. Kwa hiyo ili kupunguza vitendo hivi ni lazima polisi wawe na ushirikiano mzuri na raia, na raia wawe na ushirikiano na polisi. Vile vile katika matukio haya ya watu kuuawa na jeshi la polisi, limetokea tukio jingine la kuuawa kwa kijana Baraka Njile Makongolo aliyeuawa kikatili na polisi katika kituo kidogo cha Lalago, wilaya ya Maswa. Kijana huyo alifikishwa kituo cha polisi kwa akituhumiwa kuwa na mahusiano na mwanafunzi, na yalifanyika makubaliano baina ya familia na familia ya huyo kijana ambaye anatuhumiwa kuwa na mahusiano naye na huyu kijana pamoja na jeshi la polisi. Na jeshi la polisi waliingia kwenye makubaliano ya kumwachia kwa lengo la kwamba alipe baadhi ya fedha. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna askari waliohusika kumpiga na kusababisha kifo chake, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba askari hao wameondolewa kituo cha polisi Lalago na wamepelekwa Malampaka. Tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuwakamata askari wote waliohusika na kitendo cha mauaji cha kijana Baraka. Kuwaacha na kutamba barabarani ni sawasawa na kubariki vitendo vya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia kwenye vituo vya polisi. Ndugu wanahabari, vile vile kuna tukio la kutekwa kwa mwanafunzi wilaya ya Itilima mkoa wa Simiyu. Ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Mwaswale ambaye alitekwa na watu ambao kwa taarifa za awali ni kwamba hao watu walikamatwa na wananchi ambao walikuwa maeneo hayo. Tunatoa wito vile vile kwa wananchi kupitia kwa hao wananchi wa Itilima ambao waliamua kujilinda na kuwadhibiti watekaji waliomteka mwanafunzi katika shule ya sekondari Mwaswale. Vile vile wananchi wa maeneo mengine wachukue hatua za kujilinda na kuzuia matukio yote ya utekaji na kuwalinda raia wenzao. Na tunawapongeza sana wananchi wa Itilima walioamua kuchukua hatua za kuwakamata watekaji.
Jambo la mwisho, kuna uboreshaji wa daftari la wapiga kura ambao umeshafanyika kwa mkoa wa Shinyanga. Kwa sasa tunakwenda kwa ajili ya mkoa wa Simiyu na mkoa wa Mara. Tumepata taarifa kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa hili zoezi la uboreshaji daftari la wapiga kura kwa mkoa wa Mara, hususan jimbo la Bunda mjini. Kata ya Nyatwali, kata yenye wapiga kura 7,022, haina kituo hata kimoja cha uboreshaji daftari la wapiga kura. Vile vile ukipitia taarifa orodha ya vituo vya tume ilivyotoa vya nchi nzima, kuna orodha ya vituo vya kata ya Nyatwali. Tunaitaka tume ieleze ni kwa nini msimamizi wa uboreshaji daftari la wapiga kura ameondoa vituo 7 vya kata ya Nyatwali mpaka sasa hivi. Atueleze sababu hizo, kwa sababu wananchi wa Nyatwali wana haki ya kuandikishwa, wana haki ya kupiga kura na wana haki ya kuchaguliwa. Kata ya Nyatwali ni muhimu sana mfahamu kwamba ina shule mbili za shule msingi, ina shule mbili za msingi, ina sekondari moja, ina zahanati na ina shughuli nyingine za kijamii zote zinaendelea kwenye hiyo kata. Kuondoa haki yao ya kujiandikisha na kuboresha taarifa zao, tunajiuliza kuna kitu gani cha ambacho kimejificha. Pamoja na kwamba kuna taarifa kwamba serikali inataka kuwaondoa kwa nguvu watu hao, kama ambavyo imerejesha haki ya kuchagua na kuchaguliwa kwa wananchi wa Ngorongoro, vile vile serikali irejeshe haki ya kuchagua na kuchagua kwa wananchi wa kata ya Nyatwali na kuhakikisha sasa hivi inarejesha zoezi la uboreshaji daftari la wapiga kura na vituo vyote vilivyoondolewa kwa jimbo la Bunda kata ya Nyatwali. Ni imani yetu wito wetu utafanyiwa kazi na tuko tayari kutoa ushirikiano wowote utakaohitajika katika kurejesha amani na utulivu ya kata ya Lamadi na wilaya ya Busega mkoani Simiyu.